Mungu popote ulipo, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake na pendo lake. Tuko hapa tunaendelea na kazi, niko na mtumishi wa Mungu Majaliwa, tukiwa tunapaua hii nyumba ya mtumishi wa Mungu Ipyana. Ni kwa kweli tunambariki Mungu sana kwa ajili ya hii kazi, sababu kwanza kazi inaonekana vizuri na sisi wenyewe tunafurahia kufanya kazi kama ambavyo tumefundishwa kwamba kwetu sisi ni ibada, maombi, kazi. Na nimefurahishwa sana na fundisho ambalo alikuwa akiendelea nalo baba hapo Mafinga, akiwa anaeleza kwa habari ya kushika sheria za Mungu, kwamba zamani tulipokuwa tukifundishwa kwa habari ya kuzishika sheria za Mungu ilikuwa inaonekana ni mzigo mkubwa sana, lakini kumbe sheria za Mungu sio mzigo. Katika alisoma ile Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza pale kwamba kama ukiyashika na kuyatenda haya yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo utakapofanikiwa mjini, utafanikiwa, yani popote utakapokuwepo utafanikiwa. Sasa sisi tuliamini kwamba tutafanikiwa kwa maombi, tutafanikiwa kwa kukaa sana kanisani, lakini kumbe tunafanikiwa kwa kuzishika sheria za Bwana. Na Bwana ndiye ambaye anasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Lakini unakuta mtu unataka ushinde kanisani tu, umenyosha mikono, unahisi kwamba ndio umeshika sheria ya Bwana. Kujikuta unataka tu unashinda kuhubiri, hutaki kufanya kazi kwamba ndio kuzishika sheria za Bwana. Hapana. Yeye Bwana anataka saa ya kuwepo kanisani ni tuabudu sana. Ikifika saa ya kuomba tuombe sana. Ikifika saa ya kufanya kazi tufanye sana. Ikifika saa ya kwenda kushuhudia tukashuhudie sana. Hivyo ndivyo ambavyo inaonekana ni rahisi kabisa kuzishika sheria za Bwana. Lakini zaidi sana akasema kushika sheria za Bwana ni kushika yale yote ambayo hayakuumizi wewe, lakini pia hayamuumizi mtu mwingine. Yaani sio kubeba tu mzigo fulani kwamba kujikuta unafunga siku 7, unafunga siku 3 kavu, basi wewe ndio unashika sana sheria za Bwana. Hapana. Sheria za Bwana ni kufanya mambo ambayo hayatakuumiza wewe na hayatamuumiza mwingine. Kwa hiyo tunajikuta tunapofanya kazi kama hivi tunafurahia sana tunapoona kakazi kanaendelea vizuri, kanyumba kanaonekana vizuri, lakini unaona pia mtumishi wa Mungu Ipyana mpaka anaweza kufanya kitu kama hiki. Sio maombi tu yamefanya, sio maombi tu kwamba aliomba maombi kitu kama hiki kimetokea. Anapiga kazi, ukimkuta saa ya ibada anafanya ibada, alafu unakuta tu vitu kama utu tunatokea ambacho kuna wachungaji wana siku nyingi tu wamekuwa wakizishika hizo sheria za Bwana ambazo ni mzigo, wameshindwa kufanya tu vitu kama utu. Lakini sisi tunaona sababu ya kumshukuru Mungu sana na kusema asante kwa baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye amekuwa akitufundisha ibada, amekuwa akitufundisha kufanya kazi, kwamba kazi pia ni sehemu ya ibada. Mungu mwenyewe alifanya kazi, ndio maana anaambiwa siku 6 alifanya kazi, siku ya saba akapumzika. Siku alizofanya kazi ni nyingi kuliko siku alizopumzika. Alipumzika siku moja, lakini siku 6 alifanya kazi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya elimu. Tunaamini sana tutafanikiwa, kama ambavyo kauli mbiu inasema kwamba 2022 ni mwaka ambao tutatenda makuu. Mimi na uhakika makuu tutayatenda. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.
Amen.